Shalom wapendwa katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Namshukuru Mungu kwa uhai na uzima. Namshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kunipigania. Kama wewe ni mgeni hapa, ni mahali sahihi, karibu, utajifundisha mengi. Mimi ni chombo tu ambacho Roho Mtakatifu anakitumia kupitisha ujumbe wake kwa watu. Anaelimisha watu wake kupitia kwangu. Ya neno linasema tutaifahamu kweli na hiyo kweli itatuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. So ningependa kujibu wapendwa hapa kuhusu Amara, na ni ujumbe tu mfupi, mwenye ako na masikio atasikia na kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao hawataelewa waendelee kubisha, shauri yenu. Ezekieli inasema ukishatoa ujumbe, damu ya mtu haitakuwa juu yako wala mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Ya ujumbe wa kuonya ukitoka, wewe ukishatoa ujumbe ule wa kuonya watu wasitumie hiki wala kile, wasifanye hiki wala kile, unakuwa umejitoa kwa hiyo burden ya unakuwa umeambia mtu. Kama mtu ataamua kufuata njia hii ya sahihi ama aende katika njia ambayo haiko sawa, sasa maamuzi yatabakia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kazi yako kubwa uwe umemaliza kupitisha ujumbe kwa watu. Ya kuna Amara lotions na kuna vitu vingi ambavyo vina jina ama brand Amara. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nitaanza na kuongea mjue who is God, Goddess Amara, ama mjue God huyu Mungu mke ni nani. Bwana Yesu asifiwe. So kulingana na mitholojia ya kale ya Greeki, Amara alikuwa ni mungu mke wa jua na siku. Bwana Yesu asifiwe. Na pia mzunguko wa siku. Bwana Yesu asifiwe. So huyo ndio Mungu aliyekuwa ana play hiyo role ama alikuwa anafanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. So wale ambao walikuwa wanauliza mbona tusitumie hiyo nani lotion ya Amara, mbona tusitumie vitu vya Amara? Sasa nilikuwa nataka tu kuwaambia Amara ni muungu mke. Na kazi ya miungu mnajua, ukiweka ndani mwako kitu chochote ambacho kiko na jina la Mungu, hakika utakuwa ni mlango wa kuingiza uharibifu ndani mwako. Maana hizi vitu ambavyo zimebeba miungu bado tutaendelea kuzungumzia, bado tutaendelea kuwaelimisha, havitakasiki kabisa. Hawa ni miungu wa watu, hawa ni miungu wa kigeni. Hata katika Sefania 1:8 ukisoma New International Version, Mungu anakataa tusifuate desturi za kigeni. Bwana Yesu asifiwe. Na katika Torati anaambia wana wa Israeli, mtakapoingia pale kwa ile land, nchi ile ngeni ambayo amewaahidi, wasifuate wala wasifuate zile nani za kigeni, desturi za kigeni, ama wasifuate jinsi walivyokuwa wanafanya mambo yao. Maana kuna wengine walikuwa waganga wa kienyeji, wengine walikuwa wanatoa watoto wao kama kafara kwa miungu yao. So vitu kama hivyo Mungu anakataa tusivifuate. Bwana Yesu asifiwe. Na kama utasikia sauti ya Mungu na kubadilika, hakika utaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kama utafanya moyo wako kuwa mzito, wala pengine unadhani ni uongo, wewe utaendelea kuona the outcomes ama madhara yake. Maana Mungu anasema ameweka uzima na mauti mbele yetu, na ameweka mema na mabaya. So chaguo ni lako mpendwa, chaguo ni lako. Mimi natoa tu ujumbe, maamuzi sasa yanabaki kwako, whether utafata hiyo njia ya kweli na uzima ama utaenda katika njia ambayo ni ya mauti na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. So kama uko na swali lingine utaweza kuuliza, kwa msaada wa Roho Mtakatifu nitaweza kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni kwa kusupport the channel, endeleeni kulike, kusubscribe, kushare. Na pia kama kuna comment yenye uko nayo ambayo hakika ni comment ambayo ni nzuri, unaweza weka hapo. Ya, na tubarikiwe sote. Mungu aendelee kutupigania na kutuinua, ya, na kutusaidia katika maisha haya ya wokovu. Na pia ningependa tu kuomba kuwa wacha Mungu aendelee kuwa mwalimu wetu. Kila ambacho tutahitaji kujua, wacha akawa anatufahamisha kupitia kwa watumishi wake ambao ni wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Shalom.